Kwanza awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba maandalizi ambayo swali lenu mmeniuliza yamekwenda vizuri, na leo usiku huu Mungu akipenda tunaondoka kwenda Mbeya. Tunajua kabisa tunaenda kucheza mechi ngumu, kucheza away, tunacheza na Mbeya City, moja ya timu nzuri, timu washindani hasa wakiwa kwao. Kwa hilo tunalijua, tunalifahamu. Kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na timu ngumu ikiwa kwao, kwa kweli kwa asilimia kubwa yamekamilika na tuko tayari kwenda kushindana na Mbeya City Jumatano.
Kocha, Mbeya City ni moja ya timu ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa ligi kuu Tanzania bara, ikiwa kwenye nafasi za nne za juu kwenye table ya Premier League. Mnakwenda kukutana nayo tarehe 23. Tutegemee kuwapa mchezo wa namna gani Mbeya City kwa namna ambavyo wewe umewatazama kwa uchache?
Kubwa ni kwamba tunaenda kushindana. Mbeya City ni washindani nao kwenye ligi inaonyesha kabisa jinsi gani wanashindana. Tunalijua hilo, tunafahamu. Kwa hiyo na sisi tumejiandaa vizuri kwenda kushindana na washindani. Kwa hiyo kubwa ni kwamba mtuombee tu kwamba tunaenda kushindana na Mbeya City, na matumaini siku zote ni kushindana, kufanya vizuri na mwisho yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Mpaka sasa top scorer wa Premier League Sixtus Sabilo akiwa na jumla ya magoli 7. Unakwenda kukutana naye tarehe 23. Umejipanga kiasi gani kumface huyu kijana ambaye kwa sasa anafanya vizuri kweli kweli?
Labda nikujibu kitu kimoja tu, hatuendi kucheza na Sabilo, tunakwenda kucheza na Mbeya City. Kwa hiyo tuko tayari kucheza na Mbeya City.
Kocha, nini naambia mashabiki wa Simba sasa?
Kubwa ni kwamba najua support ya Simba ni kubwa na Simba iko karibu nchi nzima. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba support yao inahitajika. Na mimi kila siku nazungumza kwamba wapenzi wangu, supporters wangu ni mchezaji wangu wa 12. Kwa hiyo naamini kabisa nao watatimiza wajibu wao kuja kuungana na wenzao. Hawa 11 ambao watakuwa kwenye uwanja na hao mchezaji wangu wa 12 kwa namna moja nyingine namhitaji sana. Kwa hiyo kubwa niwaambie tu waje nao pia waje watimize wajibu wao kama hawa wenzao 11 watavyotimiza wajibu wao kwenye uwanja.
Sawa, mwalimu, ikikupendeza naomba unijibu hili swali. Simba kwenye michezo ikikupendeza na kuomba. Kwenye michezo kadhaa ya Simba graph ya performance inakuwa inapanda na kushuka. Dhidi ya Mbeya City tarehe 23 tutegemee graph ikipanda performance ama ikishuka?
Sasa wanataka kunipea kwenye utabiri. Sasa na bahati mbaya na mimi sina taaluma ya utabiri. Nitachoweza kukuambia ni kwamba sisi tumejiandaa vizuri kwenda kushindana na Mbeya City Jumatano. Hayo mengine sasa ya utabiri, taaluma hiyo sina.
Kocha,
Takwimu tukiangalia za Mbeya City, ametoa sare dhidi ya Geita Gold, lakini sare dhidi ya Kagera Sugar,
Imekupendeza?
Ndiyo.
ametoka na ushindi dhidi ya Namungo. Hii inakupa picha gani kama coach kuelekea katika mchezo huu?
Kwamba ni timu shindani, nishasema toka awali. Kwenye majumuisho nishasema tunaenda kushindana na timu nzuri yenye ushindani. Kwa hiyo hiyo ndio limekusanya vitu vyote kwamba tunaenda kucheza na timu ya aina gani. Kwa hilo tunalifahamu, tunalielewa, tunawaheshimu wapinzani wetu. Kwa sababu moja ya kanuni za fair play ni kumheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo tunawaheshimu. Kwa hiyo tutakwenda kucheza na timu ambayo naamini ni wazuri wakiwa kwao, lakini kwa kuwa tunalielewa hilo na kufahamu, maandalizi ya kucheza nao katika uwanja wao yamekamilika.
Kuna baadhi ya nyota ambao tunawakosa kwenye mchezo huu.
Leo ni juma ngapi?
Leo ni
Jumatatu.
Tunacheza lini?
Jumatano.
Jumatano.
Sisi ni waja wa Mungu. Kwa hiyo tusubirini, ikifika muda huo ndio tutajua nani Mwenyezi Mungu amemjalia kuendelea na nani mwingine atakuwa na maumivu, nani hatatokea. Kwa hiyo ni mapema mno kusema hilo.
Labda hamkuja nao kabisa kwenye gari sasa hivi, ndio maana tumeuliza kama kuna wengine labda wamebaki nani Dar es Salaam ambao hawataenda kule Mbeya.
Sawa kocha.
Wachezaji wa Simba ambao wakwenda kwenye timu hii nafikiri wote wapo, ukiacha ule Okwa ambaye alikuwa matatizo, nani Banda, umeshanifahamu Israel, Jimson, unaona bana, Kanute hatutoka naye kwa sababu mechi ya juzi aliumia. Lakini the rest wote wapo. Tuwaombee tu Mwenyezi Mungu awajalie tusafiri salama, tufike salama, tushinde kesho salama na kesho kutwa nao pia wakatimiza wajibu wao.
Sawa, mwalimu, tunaona retirement ya John Raphael Bocco, mchezo ambao amerudi na amepata nafasi ya kuanza, amepata hat-trick. Tutegemee kuona Raphael Bocco akipata nafasi kwenye kosi game out of game.
Bocco ni captain wa Simba, Bocco ni mchezaji wa Simba. Inapofika kutakiwa kutimiza wajibu wake atatimiza wajibu wake.
Boli tembea.
Mungu awabariki sana.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.